Naam, hii ni wiki ya Simba ambapo yamesalia masaa kadhaa tu tuweze kuadhimisha siku au kilele cha maadhimisho ya Simba, nikimaanisha Simba Day, ambapo timu ya Simba watakutana na timu ya Gor Mahia ya pale nchini Kenya katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Na hapa kama unavyoshuhudia mtazamaji wa Massae TV, nipo katika kijiwe cha uhamiaji, nitakwenda kuzungumza na mashabiki wa soka kuweza kufahamu mtazamo wao ni upi au matarajio yao ni yapi kuelekea katika mchezo huu ambao utawakutanisha Simba Sports Club na Gor Mahia ya pale nchini Kenya. Langu jina ni Diana Masai, mtazamaji. Unakumbushwa pia kusubscribe channel hii kwa ajili ya kupata habari mbalimbali ambazo zitakuwa zimewekwa katika channel hii. Naam, nipo na kaka hapa, brother, mambo?
Mambo poa, kwema?
Shwari.
Shwari mzima.
Mzima. Wiki hii ni ya moto.
Ya moto kweli kweli.
Yanga wanayao, lakini pia Simba hamko nyuma. Siku ya kesho tunakwenda kushuhudia mchezo kati ya Simba na Gor Mahia. Mtazamo wako ni upi kuelekea katika mchezo huu kama mshabiki wa timu ya Simba?
Kwa upande wangu mimi ninaona kama mechi ni kipimo sahihi kwa upande wa Simba, kwani Gor Mahia nayo inajiandaa kwa sababu ya mashindano ya kimataifa na Simba pia inajiandaa kwa sababu ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naona ni kipimo sahihi kwa upande wa Simba.
Kwa hiyo unaiona Simba katika nafasi ipi? Watakwenda kutoboa?
Kwa kawaida ya upande wa Simba mimi naona kwamba watashinda moja kwa moja sababu wana kikosi kizuri, wamejiandaa vizuri, kuna uwekezaji ulio bora ambao unaleta motisha katika klabu.
Uwekezaji, tukiangalia Yanga tayari wana bilioni 100 bwana.
Bilioni 100 haichezi uwanjani bwana, kinachocheza ni kikosi bora. Kwa hiyo moja kwa moja mimi kwa upande wangu naona kwamba Simba ana kikosi bora cha kucheza mashindano yote.
Kwa utabiri mfupi tu kama shabiki wa soka, kwa ushindi wa kesho unatarajia nani ambaye atakwenda kushinda kufunga goli?
Kwa upande wangu mimi
Utabiri wako tu kama shabiki.
nafasi kubwa nampa huyu mchezaji aliyomtoa Singida Black Star, nani, Sowah, ndo nampa nafasi kubwa kwamba anaweza kawa man of the match na ndio anaweza kafunga katika mchezo wa kesho.
Goli moja tu.
Kwa upande wangu mimi nadhani inaweza ikatoa hata goli 2 kwa mchezo wa kesho.
Umetisha sana mwanangu. Lakini pia niko na wengi kweli kweli katika kijiwe hiki kama unavyoshuhudia mtazamaji. Niko na brother hapa, lakini pia nitazungumza naye kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho ambao utawakutanisha Simba na timu ya Gor Mahia. Mambo vipi brother?
Ni poa poa kabisa.
Shwari?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Kesho Simba wanakwenda kucheza na timu ya Gor Mahia. Ukiwa kama shabiki wa soka, kwa tathmini fupi tu, unaiona Simba katika nafasi ipi?
Simba ni timu nzuri. Gor Mahia siwezi nikazungumza sana ubora wao, lakini Simba ni kikosi, wana kikosi kizuri. Mwaka jana au msimu uliopita kwenye kafu kule walifika mpaka fainali, lakini haikuwa bahati yao kwenye upande wao. Lakini bado mabadiliko walioyafanya ni madogo sana, sababu kocha bado ni yule yule. Labda ukiangalia hizi beki za nyuma huku ya kushoto Mohamed Hussein hayupo, beki ya kati pale Chefondo Malone hayupo, labda na wengine walioongezea kina nani hawa, kina Sowah na wengine. Sowah ni mchezaji mzuri, kwa nina uhakika kesho anaweza kafanya vizuri, lakini huwezi ukaitabiria Simba kuwa bora au kutokuwa bora kwa mechi ya kesho kwa mechi ya kesho ya tamasha, kwa sababu kesho kila mchezaji anataka aoneshe ubora kwa kocha, kwa sababu kocha pia kuna watu wapya wamekuja, lakini pia tunaanza msimu mwingine, kwa kila mtu anataka aoneshe kwamba yeye ni mchezaji bora, kama ambavyo ulivyoona mwaka jana msimu ulipoanza, nani huyu wa Malawi wanapenda kumuita Budo, alicheza vizuri sana, alianza vizuri mno mpaka watu kanasema hapa kuna mtu, lakini baadaye huko kumbe alikuwa anataka tu apate namba, lakini mwisho wa siku katikati hapo akawa anayakanyaga yani. Lakini sasa hivi mwishoni mwishoni ndo kaanza kuonyesha ubora mzuri. Kwa hiyo kesho hakuwezi kutupatia au haiwezi kuipatia Simba, mimi kwa maoni yangu haiwezi kuipatia Simba majibu mazuri kwamba itakuwa na kikosi bora au sio bora. Nafikiri majibu mazuri yatakayotoa ni mechi ya Ngao ya Jamii ambao atakayokutana na mtani wake Yanga, sababu pale Yanga kuna watu wazuri.
Wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi shabiki wa mpira, Ni shabiki wa mpira, napenda mpira.
Kwa una timu? Yanga Simba?
Napenda mpira. Mie napenda mpira ingawaje napenda
Wewe unanikimbia, Yanga au Simba?
Kwa sababu pia mie ni mtu wa imani sana.
Okay.
Sababu pia mimi ni kijana wa Yesu. Kwa sasa kwa sababu Yesu pia anasema ni Simba. Kwa unakuta na mimi naipenda penda Simba kwa sababu wanasema Yesu ni Simba wa Yuda. Sasa naipenda Simba kwa sababu ya lile jina.
Kwa hiyo